Nasema na wanangu ambao wako Saudia, nimepata ripoti nyingi ya vile ambavyo wanaingia kwa mitandao na wanadanganyika na wanaume wa mitandao, wengine wanakuliwa pesa zao na baadaye wanalia, kuliko kuthamini yule ambaye anamjua Kenya na aliacha mume wake Kenya ama wazazi wake Kenya, lakini unapatana na mtu ambaye haumujui, lakini anakutamukia kwa maneno mazuri, na mwisho wa kwisha unaambulia wewe unalia. Wacha niwapatie funzo moja. Kuna msichana mmoja alitoka Saudia, na huyo msichana alilia sana baada ya kupatana na kijana katika mtandao na wakapendana sana, lakini haikuwa mapenzi, ilikuwa ni utapeli, kwa sababu yule kijana alipokuwa anatumaniwa pesa na kumwonyesha kwamba anajenga nyumba, haikuwa ni nyumba inajengwa, bali alienda kupiga picha mahali na kuchukua video mahali nyumba inaanza kujengwa na kumwonyesha nyumba zingine ambazo imeisha. Na baada ya kwamba amefanya kazi na akaambiwa arenew miaka mingine kwa sababu nyumba haijaisha yote, alipo renew, vile alivyonieleza na kulia, alikuliwa zaidi ya 900,000. Alilia sana, lakini kitu nilichomwambia, nilimwambia pole, lakini wewe ni mjinga, kwa sababu mtu ambaye ulimtumania pesa haumjui na haujui kwao na haujui familia yao. Kuna watu wengi ambao wanadanganya watu, anakwambia huyu ni mamangu, hawa ni ndugu zangu, lakini amewanunua ili uamini. Wacha niseme hivi, kama unaelewana na mume wako, elewana na mume wako, fanya kazi na ufanye kile ambacho mume wako akiona kwa mazingira na watu wengine wanaojua mume wako, hata unasikia habari za hapo mahali vile kunaendelea. Lingine, kama hauna, ulitoka huku umekuwa umekosana na wao, heri ujiwekee, ama mara kumi heri utumane kwa mzazi wako, maana hata akikula mzazi wako huwezi kumlipa, maana alikuzaa. Hata kama utasikia uchungu, lakini hakuna hasara, maana ni mzazi wako, kuliko kupeana fedha karibu 900,000 na zinaliwa na mtu na umekuja Kenya na amezima simu na hujui utamtafuta wapi, utabaki ukiwa unalia. Kwa hivyo hii video ni ya kusaidia wale wengine wanaopatana, watu wanakupigia video call, unaongea na wao, wengine hata wanafanya mapenzi kwa video call, ukishawishiwa ili wewe uweze kutoa pesa zako. Lakini nimekushauri mwanangu, kwa sababu nimepata ripoti nyingi sana ya watu wanaokaa Saudia wanalia baada ya kupata wanaume katika mitandao. So kuweni makini wanangu, fikiria ile kazi unayoifanya. Unalala saa 8 za usiku, unaamushwa saa 11, unafanya kazi mpaka kiuno kinauma, miguu inatetemeka, alafu kutoka hapo pesa yako unaona inaliwa ama mtu anakula na wanawake wengine. So tafadhalini wanangu, kwa sababu mnafanya kazi kwa bidii, inauma na inasikitisha. Na wale wanaokula hiyo pesa, Mungu atawalipa na hakuna mahali kitu kitafanyika. Na hata wale waliokula tayari, kwa haya maombi ninayoomba hapa, Mungu itawafuatilia na watalia sana kuliko kile ambacho walikuwa wanapata na haki yake. So Mungu awabariki, na nimewaonya watoto wangu.